Ndugu zangu katika imani, tunanung'unikia maharibiko yaliyomo kwenye jamii, lakini kwa kiasi kikubwa au kwa asilimia kubwa ni sisi wenyewe wanajamii ndo tunachangia yakithiri, yaongezeke, yalete maafa hayo tunayoyanung'unikia. Kwa nini? Kwa sababu wasifu wa jamii, na ukitaka kuitathmini, kuipa sifa jamii, unaiangalia kwenye mambo yanayojiri kwenye jamii yenyewe. Sura ya 9 aya 67, Allah ametuambia walmunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'din ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake hawa ni wamoja, shauri lao moja, wanashirikiana kwenye mambo yao. Kwa hiyo mnafiki ni Muislamu, kinadharia ni Muislamu. Jina hili linatumika kwenye Uislamu kwa sababu mnafiki ni mtu anayejionyesha vizuri, muonekano wake wa nje anaonekana na anajitangaza kuwa yeye ni mtu mzuri, lakini siri yake ndani ndo anakuwa sio mtu mzuri. Kwa hiyo jamii, ukitaka kuitathmini jamii ya watu hawa ni jamii ya watu gani, kigezo ni hicho aya imetuambia. Ukiona kuna jamii ya Waislamu maovu yanakithiri, maovu yanalindwa, wafanyaji wa maovu wao ndo wenye haki kwenye sharia. Usiwabughudhi, usiwavunjie heshima, utu wao, haki yao inajulikana na inalindwa. Ni jamii ya watu wasifu wao wa nje wanaonekanwa ni Waislamu, lakini Waislamu hawa kwenye jamii yao maovu yanakithiri, mema ndiyo yanayodumaa kila siku, yanakuja chini. Yaamuruna bil munkari, wanaamirisha yale mambo maovu. Wayanhauna anil ma'rufi, na wanadhibiti, wanayakataza yale mambo mema. Kwa lile linalotakiwa hapa linaonekana si mahala pake, na lile lisilotakiwa ndo linashamiri kila siku, linaongezeka, na hakuna unayemsikia kugomba, kukataza. Akitokezea yeye ndo lawama zote zinaenda kwake. Anadharau watu, anavunja haki za binadamu. Kwa hiyo maovu yanatendeka na kuna wanaoyalinda kwenye hiyo jamii. Asilimia kubwa ya watu wa jamii hii wanaonekanwa ni Waislamu, lakini maovu ndio yanaamirika, mema yanadumaa na yanapotea. Ni kigezo cha kwamba jamii hii Waislamu wake sio Waislamu wazuri. Wayakbiduna aidiyahum, na la tatu wanakuwa kwenye wanachomiliki kwenye mali hawatumii katika njia sahihi zinazopendeza katika sharia. Qabdul yadi maana yake ni ubakhili, na ubakhili anaposema Allah kumsifia mja wake ubakhili, sio kwamba hatumii, huyu mja anatumia, lakini hatumii kwenye utaratibu ambao angetumia kwenye huo utaratibu angelipata thawabu, angeonekanwa kaabudu. Kwa hiyo ubakhili huu huwa anaifanyia nafsi yake mwenyewe. Lile aloambiwa afanye limpeleke peponi, yeye mwenyewe ndo analichukia, analikataa, ndo akaitwa bakhili. Kwa hiyo yakbidhuna aidiyahum, mikono yao kama ya buli, walichomilikishwa na Allah hawakitumii kwenye njia za kheri. Nasullaha fanasiyahum, hawa watu wanadharau maagizo ya Allah na yeye huwaacha katika dharau yao hivyo hivyo. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiki hawa ndiyo watu waliohuni kwa Mola wao. Aya iko wazi, asilimia kubwa yetu sisi hapa kwetu ni Waislamu, lakini Waislamu sisi kwenye jamii yetu maovu yanakithiri, na halafu uwezo wa kufanya chochote tunasema hatuna.
Uyaone halafu uyabariki, uyasifie, uyaite ndo maendeleo. Wewe ndo utakuwa muungwana. Sasa jamii ambayo watu wake ni Waislamu, maovu yanakithiri, ule Uislamu wao unatiliwa walakini, wanakuwa sio Waislamu wazuri, hawana imani sahihi, hawampendi muumba wao, kwa sababu yale asiyoyapenda muumba wao, wao ndo wanamfanyia. Yale aliyoyahimiza sana, wao wanayakandamiza, wanayapoteza. Nasullaha, wamemsahau Allah, na kumsahau yenyewe ni kudharau alichoagiza. Nisiani ya hapa sio ya kusahau kusahau, nisiani ya hapa ni kudharau, kama Allah atakavyosema siku ya Kiyama kwa mtu aliyemkosesha macho, atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zetu duniani ukazisahau. Vijana wa mjini wanasema ulizipotezea tu. Wakadhalika alyauma tunsa, na hiyo ndo sababu na wewe leo umesahauliwa. Allah hasahau, lakini anakujibu kama vile ambavyo wewe ulifanya, ndo inakuja malipo yake, ndo vile vile ulisahau na wewe umesahauliwa. Kwa hiyo ni dharau, ulidharau na siku hiyo unalipwa matokeo ya dharau yako. Nasullaha fanasiyahum, wamedharau maagizo ya Allah, yote waliopewa hawakuyapa umuhimu unaostahiki, hawakuyafanyia kazi. Kwa hiyo Allah akawaacha hivyo hivyo, kwa sababu Allah halazimishi kwa nguvu. Si nimekuamrisheni mfanye hivi, mtalifanya hilo. Hatumii nguvu kuwalazimisha nyinyi alilolitaka. Mkilidharau anawaacha hivyo hivyo kama mlivyo kwenye dharau yenu, lakini kuna siku mtakuja kuona matokeo ya dharau hiyo. Sura hiyo hiyo ya 9 aya 71, Allah akatupa kipimo akisi. Kama hichi ni kipimo cha kuipimia jamii, maovu yanakithiri na mema yanadumaa, inaitwa ni jamii ya wanafiki. Wanaume na wanawake wanafanya hivyo, wanaruhusu hichi kitu kitokee. Kinyume chake, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni wapenzi wa wengine. Auliya ni neno linalotokana na neno alwala, mapenzi yanayoambatana na taa, yanakuwa chini ya utaratibu maalum. Waumini mahala popote walipo wana fomula ya maisha yao, hawaendi kibubusa tu. Najua tuna kitabu tumeletewa Mtume. Mtume ndo mtafsiri mzuri wa maagizo ya aya za vitabu, za kitabu. Kwa hiyo waumini wanaume na wanawake wana aina fulani ya usimamiaji wa yale mambo ya majukumu waliopewa katika kumtii Mtume na kufuata maagizo ya kitabu alichokuja nacho. Waumini wanaume na waumini wanawake wana aina fulani hivi ya ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu ya kawaida ya kijamii. Athari ya mahala ambapo watu wake ni waumini inaonekana kwenye mwenendo mzima wa jamii. Ya'muruna bil ma'rufi, waumini huwa wana namna nzuri ya kusimamia, kuamirisha, kuimarisha, kuamrisha yale mambo mema yanayotakiwa. Jamani, hili ni amri, ni lazima, ni wajibu. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tuwajibike kuliwajibikia jambo hili. Kwa hiyo kila alilolitaka Allah tumeamrishwa, waumini wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha amri hiyo inatekelezeka kwao. Sasa Allah kakuamrisheni jambo na akasema hili ni wajibu, amrin yufidu lwujub, nimetoa agizo ambalo linamaanisha uwajibikaji. Atakuja nani mwingine tena aseme hili hapa hatuliruhusu, marufuku? Yaani nyinyi waumini mumeamrishwa ni jambo, amri tena ni wajibu itekelezwe. Mtamsikilizaje mtu anasema jambo hili hatulitaki sisi? Na nyinyi ni waumini, na ajira yenu mtakayokwenda kulipwa siku ya kurudi kwa Mola wenu ni kutekeleza amri zake. Mtume kasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Inawezekana kuna waamrishaji wawili, Kuna amri inatoka kwa Allah, hata kama akakuamrisha binadamu mwenzio. Kama binadamu mwenzio kakwambia tunapaswa tusali swala tano za faradhi, amri hii haitoki kwa huyo binadamu mwenzio, ni amri inayotoka kwa Mola Muumba, imo kwenye kitabu chake, kaisimamia mtume wake. Akisimama mtu kama wewe kukuamrisha amri kama hiyo, na ukimkatalia kwa sababu kasema fulani, basi utakuwa umemkatalia na mtume, umemkatalia na aliyemtuma mtume, umekataa kila kitu. Kwa hiyo waumini kwenye mambo ambayo yanatakiwa yapewe kipaumbele, wanayapa nafasi yake, yanakuwa ni kipaumbele, yanakuwa ni chaguo lao la kwanza. Hili jambo ni wajibu, lazima hapa litekelezwe. Huo ndo wasifu wa jamii ya watu waumini. Wayanhauna anil munkari, na waumini mahala walipo wanakatazana maovu, yale yote ambayo tumeambiwa hayatakiwi hapa kwetu bwana, hatuwezi kuyaruhusu. Wanaume na wanawake wanafanya kazi hiyo. Haya mambo hapa marufuku, ni haramu, mamnuu, hayatakiwi. Ni kutengeneza tu utaratibu mzuri wa kusema mambo haya tunayadhibiti. Kwa sababu gani? Haramu. Vipi? Hayatakiwi, hayakubaliki. Jamii ya watu waumini inakuwa ina watu watendaji kama hawa. Jengine, wayuqimuna salata wa yutuna zakata. Waumini mahala walipo, suala la sala halidharauliwi, kwa sababu swala yenyewe ni wajibu. Kwa hiyo mpaka kwenye ngazi ya familia, majumbani mwao wanajua uwajibu wa sala. Kwa hiyo mwenye mamlaka nyumbani analisimamia swala hili nyumbani kwake. Swali bwana, kwa nini hujaenda kuswali mpaka sasa hivi? Aya, tia udhu kaswali. Hata tumeambiwa na mtume wetu watoto tuwazoeshe sala wakiwa na umri wa miaka 7. Ilo jambo kwao liwe routine, wawe wanakuwa nalo. Kafika miaka 10 bado unamuona mzito, mchape fimbo, kwa sababu tena anaenda kwenye umri wa taklifu, lazima atekeleze ibada hiyo. Sasa waumini wanaume na wanawake wanasimamisha sala kwenye maeneo yao, na kwenye masala ya uchumi basi wana utaratibu mzuri wa kuzingatia, wanachuma chumo la halali, wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Kuna utaratibu kama nilivyotangulia kusema wa kutathmini wanaostahiki kutoa na kiasi gani wanapaswa watoe na wanaostahiki kupewa, ili kuweka hali ya kijamii kwa watu wake iwe nzuri, watu wote waishi vizuri. Na la tano, panapo jamii ya waumini, wayutiuna Allah wa rasulah, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Kuna mambo matano kwa waumini, matatu tu yamezungumzwa kwa wanafiki, waumini feki, waumini ambao sio waumini wazuri. Waumini ambao sio waumini wazuri, wao wanaamrisha maovu na wanayadhibiti mema na wanazuia mikono yao kwenye masala ya uchumi. Hawatoi zaka, hapatolewi sadaka. Na inawezekana ikahimizwa sadaka au zaka kwenye jamii ya wanafiki, lakini haiendi kwa wanaostahiki. Inachukuliwa kwa wanaostahiki kutoa, haiendi kwa wanaostahiki kupewa. Wanachukua wenye maamuzi, alladhina ghalabu ala amrihim, wale ambao siku zote wakipanga lao lazima washinde tu, ndo wanasema tukusanyieni zaka, leteni hapa. Wanajua thamani yake, lakini hawaikusanyi na wala haitumii kwa kutafuta radhi za Allah kwa mujibu wa vile ilivyoelekezwa. Lakini kwa waumini, waumini ndo wanafata taratibu, wanajua anayestahiki kutoa kiasi gani anapaswa atoe na nani anastahiki kupewa, na analelewa huyu mwenye kupewa zaka, anapewa mafunzo baada ya kukaguliwa, tumpe zaka ya aina gani. Inawezekana ni mtu yuko kijijini, mahala pazuri kwenye malisho, majani tele, anao uwezo wa kufuga, basi zaka ya mifugo anapewa, anaendeleza na yeye mifugo inazaliana, anakuza uchumi wake, maisha yake yanakuwa mazuri mpaka anafikia kiwango cha yeye kutoa zaka pia. Kama ni mtu ana uwezo wa kibiashara, mnamtathmini huyu jamaa ana uwezo wa biashara lakini hana mtaji, basi anapewa zaka ya mali ya biashara, kwa sababu uwezo wa kuiendeleza anao, ataiendeleza mali atakayopewa ya zaka yake mpaka atafikia kiwango na yeye cha kutoa zaka, na maisha yake yanakuwa mazuri. Munatatua matatizo ya watu na watu wote wanakuwa wanaondosha chuki na mifundo, kwa sababu kila mtu mambo yake ya lazima anayamudu yanaenda. Tofauti na kuwa wewe umekula mpaka ukatupa kwenye dustbin, anapita mtu jana kashinda bila ya kutia chochote tumboni, alafu anaona umetupa kipaja cha kuku, anasema alhamdulillah. Hata kama hakukutaja kwa jina utadhurika. Alafu hawezi kukupenda, atakuchukia tu. Lakini kwenye jamii ya Waislamu watu wote wanapendana. Mwenye nacho akatoa, akapewa asiyekuwa nacho, katengeneza huyu mwenye nacho nafasi ya kuumiliki moyo wa aliyepewa. Atakuwa ana imani naye na anampenda. Mnatatua matatizo ya maradhi ya moyo, ile mifundo, hasadi, hikdi na vitu vingine. Ulaika sayarhamuhumullah, hawa waumini watendaji ndio ambao Allah atawarehemu. Aya imemalizia kwa kusema inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu ya kufanya lake bila ya kukwazwa, lakini hatumii nguvu zake kiholela. Ana hikma kwenye kila analolifanya na kwenye kila analoliachia liendelee kuwepo, hata kama baya. Mkiona kuna baya linadhuru watu wengi, watu wanalalamika, haliondoki, Allah yupo, anaona, tunamuomba ajibu. Hikma yake ndio inapelekea aliachie liendelee kuwepo. Nyinyi hamjui tu hikma yake. Ana nguvu ya kufanya atakalo Allah bila ya kukwazwa, lakini pia hapelekeshwi na viumbe wake akatumia nguvu zake ovyo. Ana hikma kwenye anayoyafanya au anayoyaachia yaendelee kuwepo, au anayokuwa akayadhibiti yasilete hali ya kuwa yanaombwa. Ana hikma. Kwa hiyo kwa kumaliza maneno yangu, nimesema leo sisemi sana. Tuna mfululizo wa hii mada ya mmomonyoko wa maadili, na maadili ni tabia kwenye jamii. Tunapaswa kuwa na utayari na tunapopeana maagizo tuwe na uthubutu kwamba hili ni jambo ni letu sote, wenyewe ndo wahusika, tunapaswa kushirikiana pamoja tulifanyie kazi. Nadhani nafahamika. Tunapeana awareness, ndo maana ya uamsho. Tunapeana sahwa, kitu kinaitwa sahwa kwa Kiarabu. Tunaamshana kwenye mambo ambayo tulikuwa tunalala, tunadorora. Kuna vitu tunapaswa sisi tufanye. Sasa tukihamasishana, jamani, tunatakiwa sasa hivi tufanye jambo fulani, tuchukue hatua fulani, tuanze na kitu fulani. Madam tutakuwa tuna lengo, tumekubaliana kwenye hili lengo, basi tu move forward pamoja. Mnasemaje wenzangu? Kwamba jamii yetu sisi tunataka iwe na wasifu huu, lakini hatuwezi kufika kule kileleni mara moja kama kurusha toe. Umefahamiana? Kama ni mti tunalolitaka liko juu, tunafanya maarifa, huu mti tutaupandaje? Pengine mti mkubwa kama ile majiti ya miti Ulaya, hata pingu, hakuna pingu unaweza kupinga ule mti ukaupanda pale shinani. Sasa tutapiga mahesabu, tutafikaje? Tuanze na hichi, halafu tufanye hichi, halafu tuje hichi, halafu tupenye hapa. Lakini tukipenya hapa kuna vikwazo viwili vitatu hapo mbele, tutaviondoaje? Tutavikiuka vipi? Hivyo hivyo tufanye hichi na hichi na hichi mpaka tunafika kunapohusika. Wanasema Waswahili, Rome haikujengwa siku moja. Yaani ni mji ule wa Rome umejengwa miaka mingi taratibu. Hata huo Uislamu haukusimama siku moja, kwa sababu siku alokuja mtume na Uislamu usimame. Yeye ni mtume analetewa wahai, lakini pia kapambana na vikwazo vingi, kapigana vita vingi, imemchukua miaka 23 ya kazi ndo Uislamu ukafikia kukamilika, mpaka aliyemtuma akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
Sasa masala kama haya yanahitaji uthubutu na ile moyo wa ushirikiano. Tuna jambo tunataka kulifanya, ni muhimu kwa maslahi ya jamii yetu, haswa kwa kizazi chetu kinachokuja. Maana tukirudi nyuma miaka 50 iliyopita, jamii yetu haikuwa hivi tulivyo leo. Kwa hiyo hapa tulipo leo tumefikishwa na wale watu wanao skills za kubomoa jamii. Sasa kama sisi tunataka kujinasua hapa na kuipeleka katika hali bora jamii yetu, tunapaswa na sisi tuwe na mikakati vile vile. Wanaobomoa wanatengeneza mikakati na inapewa watu makini, mahiri, weledi wa kuisimamia. Kwa hiyo na sisi tuwe na ule utayari tu. Kama tutakuwa tunajua tunafanya nini, basi zile hatua tunazopita hatuwezi tukakwazana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hatujui tunafanya nini. Ndo hii hali ambayo ya kupigana radi kila siku, tutapasuana vichwa kwa radi. Maana akisimama mmoja msikiti fulani kusema jambo, watu 10 wiki ijayo wanamjibu kwenye misikiti mingine, wanamjibu kwenye mitandao yao ya kijamii. Inakuwa kama hatujui tunachokifanya vile. Yaani mtu anakuwa na idea nzuri tu, anauza fikra yake kwa watu, badala ya kupokelewa vizuri ikapata watu wa kumuunga mkono na kumpa ushirikiano, utasikia radi kwa fulani, radi kwa fulani, radi kwa fulani. Tunafikaje? Walisema wana falsafa, mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabni wa ghayruka yahdimu. Tuna jengo letu tunajenga, lakini suala jengo letu hili litatimia lini ukamilifu wake? Ikiwa wewe ukija kujenga mwenzio anakuja kubomoa. Mathalan kama msikiti wetu huu, msikiti ni wetu, kwa wale watu wa mtaa huu ndo tutautumia sisi, lakini kama kaja mtu na mafundi wake kajenga ukuta huu mmoja, ndo kazi ya kutwa hiyo. Jioni kaja mwingine ndo kafanya nini? Foolish. Kaja na greda kabomoa wote na matofali kavuruga. Sikupenda. Hukupenda we, sivyo alivyojenga. Sasa kama jengo linajengwa kwa staili hiyo, we ukijenga mwenzio anakuja kubomoa, jengo hili litakamilika lini? Ndo walivyouliza watu. Sasa sisi ni Waislamu, jamii yetu ni pana, tunaambiwa 90% ya watu wetu katika eneo letu hili ni Waislamu, lakini hatuna dira, hatuna sera. Tunalalamika tu, maadili yanabomoka, tuko katika hali mbaya, tunaharibiwa silka zetu, mila na utamaduni, lakini tunajengaje? Hatujui. Tuanze wapi? Hatujui. Tunapeana huu mwamko, na nyinyi wanajamii, mwenye idea yake anaweza akatoa, tukasaidia na fikra, alimradi tufanye jambo letu ambalo liwe na tija. Nadhani nimefahamika, eh? Tunacholalamikia kinalalamikiwa mpaka na wakubwa viongozi wetu wenye dini na wasiokuwa na dini. Sasa kama tuko serious, tunapata maumivu ya malalamiko haya ya mmomonyoko wa maadili, basi lazima tujitume kufanya kitu ambacho kitasaidia hichi tunachokilalamikia kiweze kupungua makali, na ikiwezekana kwa msaada wa Allah kitoweke kabisa. Kwa machache niliyozungumza nadhani nimefahamika. Basi kama kuna mchango kwenye niliyoyasema, mimi naomba nisite hapa ili tupate tukafanye mengine insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.